Habari mtazamaji wa Usiku TV, na hii leo nakuletea historia ya mnyama anayefahamika kwa jina la paka. Paka ni mnyama mdogo alaye nyama na ambaye amefugwa na binadamu tangu miaka maelfu. Paka ni mwana wa familia ya Felidae wanaojumlisha paka pamoja na gwagu, yaani paka pori, na spishi kubwa kama simba, chui na duma. Asili ya paka ni paka za porini walioanza kutafuta chakula karibu na makazi ya watu wa kale na kuwazoea. Watu walipenda paka kwa sababu paka hushika panya na wanyama wengine wadogo wanaonekana ni waharibifu katika makazi ya watu. Hivyo paka waliendelea kwa muda mrefu katika mazingira ya kibinadamu kama wawindaji wa panya, na watu huwalisha mabaki ya chakula pia. Pia katika mazingira ya mjini paka hufugwa mara nyingi kama mnyama kipenzi, hapati tena nafasi ya kuwinda. Ni walaji nyama wazi na rahisi. Wanapaswa kuwa na protini kutoka kwa nyama kwa ajili ya moyo imara, kuona vizuri na mfumo wa uzazi wenye afya. Nyama iliyopikwa, kuku, bata, mzinga na kiasi kidogo cha nyama. Nyama mbichi au iliyoharibika inaweza kumfanya paka wako awe mgonjwa. Paka wanapaswa kula kalori 25 hadi 35 kwa kila kilo ya uzito wa mwili. Kwa mfano, ikiwa una paka wa kilo 10, wanapaswa kula karibu 25 za kalori kwa siku. Idadi ya kalori zinahitajika pia inategemea jinsi paka wako anavyofanya kazi. Paka ambazo hazifanyi kazi huwa zinahitaji kalori chache. Kulingana na kuishi karibu sana na binadamu, magonjwa ya paka huenda yakaambukizwa kwa binadamu. Paka huenda akawa na virusi, bakteria au hata vimelea kama chawa ambao wataambukizwa kwa binadamu. Maradhi huenda yakawa hayaonekani kwa paka, lakini akiambukizwa binadamu huwa basi yanaonekana. Magonjwa haya ni kama salmonella, kujikunakuna, cat scratch disease na toxoplasmosis. Ila kujikinga yafaa paka apulizwe kwa dawa na pia kupelekwa kwa daktari wa wanyama mara kwa mara. Haya ndiyo maisha halisi ya mnyama anayeitwa paka. Na hii ndio historia ya paka, imeandaliwa na kusimuliwa na Salma Kulaya.